Usiku wa tuzo za TFF umefana huko Tanga na kutatua pia utata wa vipengele kadha wa kadha ambavyo vingi vilikuwa vinawatatiza watu wengi, uamuzi wake utakuwaje? Na mimi nitakupitisha katika vipengele muhimu tu ambavyo vimetikisa huko Tanga katika usiku wa tuzo za Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Katika upande wa NBC, watu wengi walikuwa wanasubiria tuzo ya mchezaji bora wa ligi, mchezaji bora wa ligi MVP, na tuzo hiyo imeenda kwa nyota wa Yanga Fiston Kalala Mayele akimshinda mchezaji wa Simba Saido Ntibazonkiza, lakini pia Djigui Diarra wa Yanga, Bruno Gomez wa Singida na Mzamiru wa Simba. Kwa Fiston Kalala Mayele ni mchezaji bora wa ligi kuu soka Tanzania bara, na hiyo ndio tuzo kubwa katika usiku wa tuzo za TFF. Yeye hakuwepo katika usiku wa tuzo kwa sababu yuko tayari katika majukumu ya timu ya taifa, na tuzo hii imepokelewa na mke wake aliyevalia nguo za rangi nyeusi, na pia aliweka ishara ya kutetema, alifanya ishara ya kutetema kushangilia staili ambayo mume wake amekuwa akishangilia pale anapofanya vizuri. Tuzo ya mfungaji bora, hiyo ndio tuzo ambayo ilikuwa inasubiriwa pia kwa hamu na gamu na utata mkubwa hujitokeza baada ya Saido Ntibazonkiza kubadilisha upepo katika mechi mbili za mwishoni akifunga bao 7 kutoka bao 10 na kumkuta Fiston Kalala Mayele ambaye lazimika kufunga bao 1 katika mechi ya mwisho ili kujitengenezea mazingira ya kuweza kutwaa tuzo hii. Sasa tuzo hiyo wamepewa wote wawili, yani Saido Ntibazonkiza lakini pia Fiston Kalala Mayele. Tuzo ya kipa bora, tuzo ya kipa bora imeenda kwa Djigui Diarra wa Yanga. Amefanya save nyingi kuliko ni golikipa yoyote katika msimu huu, lakini pia timu yake Yanga ndio timu ambayo imeweza kubeba ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, wakati Benedict Haule wa Singida na Aishi Manula wakishindwa kufurukuta katika kipengele hiki. Beki bora. Beki bora ni Dickson Job kutoka Yanga. Dickson Job amemshinda Enoch Inonga wa Simba, Bakari Nondo Mwamnyeto wa Yanga na mabeki wawili wazawa wa hapa nyumbani Tanzania kwa upande wa Simba, kwa maana beki wa kushoto wa Simba Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Shomari Kapombe beki wa kulia timu ya Simba. Wote wamegaragazwa na Dickson Job. Kipengele kingine ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu na gamu sana ni kipengele cha kiungo bora, ambapo kulikuwa na Bruno Gomez wa Singida, kulikuwa na Mzamiru Yassin wa Simba, Stephane Aziz Ki wa Yanga, Clatous Chota Chama wa Simba na Saido Ntibazonkiza wa Simba. Sasa Saido Ntibazonkiza ameibuka mshindi wa tuzo ya kiungo bora wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC. Na kwa upande wa kocha bora, hii haikuwa na utata kabisa, ni moja ya tuzo ambayo ilijulikana mshindi wake pasipo kupepesa macho ni Mohamed Nabi, Profesa Nabi akimshinda Ans wa Singida Big Star na Robertinho Roberto Oliveira wa klabu ya Simba. Kwa upande wa mchezaji chipkizi wa ligi kuu ya NBC, hii tuzo imechukuliwa na Lameck Lawi kutoka Coastal Union, yeye ndiye amechukua hii tuzo akimshinda Edmund John wa Geita na Clement Mzize wa Yanga. Sasa upande wa kikosi bora cha ligi kuu soka Tanzania bara, yani hao ndio wachezaji ambao wamefanya vizuri kwa msimu uliomalizika. Langoni yuko Djigui Diarra wa Yanga, Shomari Kapombe wa Simba kulia, kushoto ni Mohamed Hussein Zimbwe, katika mabeki wa kati ni Enoch Inonga wa Simba na Dickson Job wa Yanga, pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Na kwa upande wa eneo la kiungo kuna Mzamiru Yassin Simba, Bruno Gomez Singida, Clatous Chota Chama Simba, Saido Simba na Fiston Kalala Mayele Yanga. Kwa hiyo kwa haraka haraka hapa, kwa hiyo Simba imefanikiwa kutoa wachezaji wengi katika kikosi, kwa maana imetoa wachezaji 6, wakati Yanga ikitoa wachezaji 4 na mchezaji mmoja akitoka Singida Big Star ni Bruno katika wachezaji 11. Kwa hiyo kwenye upande wa kikosi bora unaweza kusema Simba imetawala katika tuzo hizi. Katika upande wa tuzo wa Fair Play kulikuwa kunagombaniwa na wachezaji watatu wote wa Simba kwa maana ya Saido Ntibazonkiza, Jean Baleke pamoja na Pape Ousmane Sakho. Hizi ni tuzo ambazo zinaangalia tukio ambalo lilikuwa lina fair play katika msimu huu. Hapo tukio la Jean Baleke, Kibu Denis baada ya kuwafunga Yanga alikimbilia kwao, mashabiki wakawa wanarusha chupa, lakini Jean Baleke alienda akanamzuia, hakupenda kitendo ambacho anafanya kwa sababu kingeweza kuhatarisha pia hata usalama. Angeweza kushangilia kwa namna nyingine, lakini alikuwa anazidi kuwafuata na kuonyesha ishara ya kuwaziba mdomo. Mchezaji mwingine ambaye alikuwa anawania tuzo hii ni Saido Ntibazonkiza mechi dhidi ya Yanga hiyo hiyo. Saido alifanyiwa madhambi na Mzamiru Yassin, aliinuka kwa nguvu kutaka kwenda kumpiga Mzamiru Yassin, lakini Saido alipiga kabali moja kali sana la kumzuia ili asiende kufanya madhara yoyote, na alifanikiwa, na Fiston Kalala Mayele kwenda kufanya madhara yoyote. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza amepewa heshima hapa kwa kile ambacho alikifanya. Lakini pia mwingine ambaye alikuwa anania tuzo hii alikuwa ni Pape Ousmane Sakho. Yeye alipiga shuti nje kwa bahati mbaya, ilikuwa linakaribia kuweza kumpiga ball boy ambaye alikuwa amekaa upande wa kushoto wa uwanja. Pape Ousmane Sakho kwa unyenyekevu kabisa alimfuata na kumuonyesha ishara kwamba amekosea na muomba radhi, na akamkiss na mtoto alitabasamu. Kwa hiyo hii ni moja tukio ambalo lisisimua sana, lakini mshindi ni Saido Ntibazonkiza. Nitakufahamisha kwa upande wa tuzo zingine kwa haraka haraka. Katika Azam Sports Federation zile kubwa kubwa nitakufahamisha Bakari Nondo mchezaji bora wa Azam Sports Federation, wakati Henry Nchimba akiwa mfungaji bora bao 7 akimshinda Clement Mzize, na kipa bora ni Diarra akimzidi Aule wa Singida na Abdullah Idris wa Azam. Kwa upande mchezaji bora chini ya miaka 20 ni Clement Mzize akimshinda Ladack Chasambi pamoja na William Mwani. Na tuzo za TFF seti bora ya waamuzi ni Jonesia Rukia, Zawadi Yusuf, Athman Rajab, Ali Simba. Seti hii ilisomea mechi kati ya Geita Gold dhidi ya Dodoma Jiji na Jonesia Rukia akiibuka mwamuzi bora wa msimu wa NBC, lakini pia mwamuzi bora msaidizi alikuwa ni Frank Komba akiwa pick Mohamed Nkono na Janet Balama. Sasa kwa upande wa vipengele ambavyo bado vitaendelea kuwa na utata ni kipengele cha mfungaji bora, ingawa utata wake unaweza kuwa si mkubwa sana kwa sababu tayari siku hizi kanuni zimebadilika, watu wengi waangalie vitu vingi sana, wanaangalia tu idadi. Kufunga, ukishafanishia kufunga bao hizo tayari inamaanisha wewe ni bora katika idara ya ufungaji na umestahili kupata kiatu. Na utata umemalizwa tayari baada ya tuzo kupewa watu wote wawili, kwa inawezekana isiwe ni mdahalo mzito, lakini mdahalo mzito utabakia katika vipengele vingine. Mfano kipengele cha mchezaji bora wa msimu, watu wengi wanaweza kusema ni Saido kutokana na namba zake zinavyombeba. Yeye ana namba kubwa sana, amehusika katika bao nyingi sana na amekuwa muhimili wa Simba katika ligi kuu. Lakini Fiston Kalala Mayele watu wengi pia wataendelea kumuunga mkono kwa sababu yeye ndiye amefanikisha Yanga kuweza kutoa ubingwa kwa asilimia kubwa sana. Amekuwa akifanya vitu vingi, hata asipofunga uwezo wake ni mkubwa sana uwanjani na magoli yake yamekuwa ya muhimu zaidi kwa sababu yamewezesha Yanga kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na yeye tofauti na Saido Ntibazonkiza, yeye bao zake amefunga katika mechi nyingi. Yani Saido kuna mechi amefunga hat-trick bao 3, mechi nyingine amefunga bao 5, mechi nyingine amekuwa akipumzika akitengeneza assist. Lakini Fiston Kalala Mayele yeye pia amejitahidi kuwa na mfululizo katika mechi nyingi katika idara yake. Kwa hiyo amesaidia sana timu yake ya Yanga kuweza kuchukua taji la ligi kuu soka Tanzania bara, na watu wengi wanahisi anastahili. Kwa upande wa Simba, Mzamiru Yassin alikuwa na msimu mzuri sana. Huu ni moja ya msimu bora kabisa wa Mzamiru Yassin katika ligi kuu soka Tanzania bara. Baadhi ya watu walikuwa wanatarajia maajabu, lakini siamini kama mvutano ulikuwa ni hapo. Mvutano ulikuwa ni kati ya Saido Ntibazonkiza na Fiston Kalala Mayele kwamba nani atakuwa MVP wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini Fiston Kalala Mayele karata ya kuwa na katika timu ambayo imeweza kuchukua ubingwa imemwongezea sifa zaidi. Wakati pia tuzo ya kiungo bora hii bado itaendelea kubaki katika mdahalo mkubwa sana kutokana na namna ambavyo Clatous Chota Chama amepika bao nyingi, lakini pia amekuwa ndo muhimili wa timu ya Simba msimu huu. Na Saido Ntibazonkiza amekuja, kuna wakati amevaa viatu amefanya vizuri sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanaamini inawezekana Saido Ntibazonkiza alistahili tuzo hii kumwachia Clatous Chota Chama.
Lakini kamati imeangalia vigezo vyake na imeamua kile ambacho kiko bora. Tuzo ya beki bora nayo inaweza kuwa katika moja ya tuzo ambazo zitazungumzwa sana. Watu wengi hakutaraji kama Dickson Job anaweza kuwa beki bora msimu huu, lakini amekuwa na msimu bora sana kwa sababu watu wengi wameangalia pia mchango wa mabeki kama Shomari Kapombe na Shabalala, wametengeneza bao nyingi sana, lakini pia Simba ni timu ambayo imefungwa bao chache katika ligi kuu soka Tanzania bara.